Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye awamu hii ya sita, ametimiza mwaka mmoja toka amepata nafasi ya kuliongoza taifa hili baada ya mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pastor Goodluck Kyara, maoni yako ni yapi ya mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan madarakani?
Kwanza niseme mimi kama mchungaji na mtu wa neno, ninatambua sana nafasi ya rais katika nchi, na Biblia inatuambia tuheshimu wenye mamlaka. Kwa hiyo yule ni rais wetu katika nchi hii na hakuna mtu atakayelibisha hilo. Na wote tunajua amechukua uongozi kwenye mazingira si mepesi, ambayo katika historia nchi hii hatujai kukutana na jambo la namna hiyo. Kwa hiyo mama amechukua nchi katika hati hizo. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja, kwanza tunashukuru Mungu kwa ajili yake, ya kwamba Mungu ameweza kumtia nguvu ndani ya mwaka mmoja katika mazingira aliyochukulia nchi. Uongozi sio jambo rahisi. Tena uongozi wa nchi, mahala ambapo wagonjwa ni wako, kichaa ni wako, wanafunzi ni wako, wamama wajawazito ni wa kwako, barabara ni za kwako, umeme ni wa kwako, kila kitu sio jambo rahisi. Mimi nachoweza kusema mama amejitahidi. Mama amejitahidi, na hasa shughuli kubwa aliyokuwa nayo ni kuvaa viatu vya mzee. Lakini nikiri, saa zingine ni ngumu sana kuvaa viatu vya mtu. Sana sana. Kwa hiyo hatuwezi kusema amevivaa. Ila ninachoweza kusema na ambacho nafurahia ni kwamba angalau ile miradi ambayo mzee mheshimiwa hayati rais wetu aliyepita Magufuli alianzisha miradi mikubwa sana kama kiongozi mwenye maono. Ni miradi mikubwa inayotisha. Kama kuna kitu nachoshukuru Mungu, inawezekana mama asiweze kufanya 100%, naye ni mwanadamu. Inawezekana akapelea hapa na pale, naye ni mwanadamu, na kazi yetu kama wachungaji ni kumwombea. Ila ile miradi amekuwa akipambana nayo. Mi Mwanza nakotokea kule kuna daraja lile ambalo lina cut cross Ziwa Victoria. Mimi ni shahidi, nimeenda pale mara kadhaa, kazi ya daraja ile inaendelea. Tunajua bwawa la umeme kule Nyerere linaendelea. Tunajua miradi mingi ya mashule, miradi mingi ya hospitali, miradi mingi ya airports. Kwa hiyo mimi nampongeza mama na kwamba mama amesimama imara. Tuendelee kumwombea, tuendelee kumtia nguvu na kuombea washauri wake ili aweze kutimiza ile kusudi la Mungu katika nchi hii. Yeah.